Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye aliyekwenda pamoja nanyi. Yeye hataacha kuwasaidia na hatafanya nini? Hatawatupa. Leo kama unaandika basi andika kanuni muhimu. Kanuni muhimu, hodari na shujaa. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo, kanuni muhimu, hodari na ushujaa. Ukishaandika hivyo sema amina. Kama hujaandika sema bado. Haya, nasubiria wote muandike. Kanuni muhimu, hodari na ushujaa. Basi tusimame wote ili turuhusu oksijeni ingie vizuri kwenye ubongo ili kuzuia homoni ya usingizi. Basi jaribu kujinyoosha vizuri. Mimi siwezi kujinyosha sana maana nimeshika vitu vya kutosha. Ningeonyesha na mfano. Vuta hewa ya kutosha ili oksijeni iingie vizuri kabisa. Jinyooshe. Chunga tu usimgonge mtu. Asante sana. Basi waweza kukaa. Jana nilisema kwamba tunaanza kuangalia maeneo muhimu, hodari na shujaa. Mambo mengi katika maisha yanakwama. Nimesema mambo mengi katika maisha, sio yote, mengi katika maisha yanakwama kwa sababu ya kukosa vitu viwili, uhodari na ushujaa. Kuna vitu vingi sana kama ungelikuwa hodari na ukawa shujaa, ungekuwa umeshavuka tayari katika maisha yako. Ndiyo sababu katika biashara kubwa nyingi sana ukiziangalia, biashara kubwa nyingi sana haziendeshwi na wasomi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia ama hujasikia. Huwezi kukuta mtu na PhD yake anaendesha biashara kubwa. Na kama wapo ni wachache mno. Huwezi kukuta watu ambao darasani alikuwa anapata A, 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 A au ana GPA nzuri ya degree yake anafanya biashara kubwa. Huwezi kukuta hivyo vitu. Mgogoro mkubwa ni nini? Unavyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo, IQ yako ikiwa ni kubwa sana, unakuwa muoga zaidi. Naongea na watu au na binadamu. Yaani unafanya analysis, kila kitu unakiangalia. Unajua hata ukiangalia, kaa vizuri ukaangalia ufugaji wa ng'ombe kule kijijini kwetu. Nenda kaangalie kule kwenu. Wale jamaa ambao wanafuga ng'ombe, ukakaa chini kufanya analysis, ile biashara hailipi. Yaani angalia muda ambao anakaa na ng'ombe. Alafu nenda ukaangalia atauza shilingi ngapi? Laki tatu. Yaani ukitazama sana ile biashara ni more psychological kuliko reality. Anaridhika tu akiona wale ng'ombe wengi, moyo unafurahi, anaona na ng'ombe. Lakini ukija kuangalia kazi aliyofanya, ukiangalia na kila anachokipata havipelekani. Mimi ni mfugaji, lakini ng'ombe nimeshindwa. Nimeamua kufuga mbuzi. Nimepiga miezi ile ambayo unakuwa na mbuzi na mwenzako mwenye ng'ombe. Unajua mbuzi anazaa mara ngapi kwa mwaka?